Amani. Faulaika humul khasirun, hawa wamepata hasara, wamepata hasara. Ndugu zanguni katika imani, ni hasara kubwa mwanadamu apate fursa kuishi na mzazi wake, kisha hiyo fursa imponyoke na hakupata radhi zake. Ama yule aliyepata radhi za mzazi wake, tumwambia hongera kwako, tumwambia
Bora daima huna kifani, kwa zako tele busara na mwongozo maishani. Mama wewe ni kinara, nuru yangu maishani. Mama wewe ni zawadi kutoka kwake Muumba. Mama ni faraja yangu pindi niwapo shidani, hunipoza machungu moyoni iwe amani. Na kuombea kwa Mungu kheri tupu duniani. Mama wewe ni zawadi kutoka kwake Muumba. You are the one who cares for me. You are the eyes that help me see.
Ama yule ambaye
One who knows me best.
aliyefaulu
I love you, mama. You are the one who cares for me. You are the eyes that help me see. You are the one who knows me best. I love you, mama.
Ama yule ambaye aliyefaulu akapata radhi za wazazi wake, fahani Allah, hongera kwako, kwa sababu
Nipatapo maumivu
radhi za Allah zitakufikia pia.
pembeni na upata
Ama yule ambaye hakupata radhi za mzazi wake mpaka akatangulia, wallahi amehasirika duniani na kesho akhera, ila labda Mwenyezi Mungu amdiriki kwa rahma zake.
uniweka
Ndugu zanguni katika imani, wazazi hupuuzwa kwa sababu ya familia na kwa sababu ya wake zetu. Ndugu Muislamu, mke wako ana haki na mzazi wako pia yuko na haki. Fa'ti kulla dhi haqqin haqqa. Mzazi wako ni janna yako na mke wako ni masulia yako, wote wana haki juu yako. Na wengi hupata shida na wake zao na mama zao kila saa kuteta. Sababu ni kwamba toka mwanzo ulipomwoa huyu mwanamke